Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti leo Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi wa 6 2023, ili niweze kukujuza habari ambazo zimepewa kipaumbele kukaa kwenye kurasa za mbili za magazeti. Jina langu naitwa Billy Daima, na bila kupoteza wakati nilisome gazeti la Habari Leo, gwiji la habari lenyewe limeandikwa Majaliwa aagiza kulinda uchumi, aipongeza ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuokoa trilioni 7.6, lakini Mpango aitaka NEMC kusimamia kukatazo mifuko ya plastiki. Yani habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mpango aitaka NEMC kusimamia katazo la mifuko ya plastiki ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Ipo habari pia imesema TAMISEMI ya baini udanganyifu maombi ya ajira. Katika gazeti hili habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 7. Ipo habari hapa imeandikwa Dr. Mwinyi ajivunia manufaa ushirikiano na India. Ukurasa wa pili habari hiyo imeandikwa kwa kina. Lakini bosi wa zamani TSN ataja mikakati ya APRM. Habari hiyo utaipata katika gazeti hili la Habari Leo. Ipo habari pia inasema basi dogo la ua watu 5 Morogoro. Ukurasa wa pili utafahamu habari hiyo kwa kina. Nikiliacha gazeti hili la Habari Leo, nisome gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe leo limeandikwa wadanganya watumia vyeti feki kuomba ajira. Wadanganya watumia vyeti feki kuomba ajira. Ukurasa ule wa pili wa gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina. Lakini Dr. Mpango ataka jitihada zaidi katika udhibiti mifuko ya plastiki. Ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango ametoa agizo hilo kwa NEMC kusimamia na kuhakikisha kwamba mifuko ya plastiki inatoweka kabisa. Lakini pia ipo habari inasema wawakilishi wakasirishwa CAG kulibeza baraza, wataka awaombe radhi. Wawakilishi wakasirishwa CAG kulibeza baraza, wataka awaombe radhi. Katika gazeti hili habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi, hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Lakini pia ipo habari imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili leo, nasema ndoto za utekelezaji Liganga na Mchuchuma sasa zaanza kutimia. Ukurasa ule wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Na nikiliacha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, nilisome gazeti la Tanzania Leo. Lenyewe leo limeandikwa wameumbuka, Samia atikisa, aweka historia kwa wawekezaji nchini. Katika gazeti hili utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Ipo habari pia inasema ajali ya Costa lori yaua 5 kujeruhi 10 Morogoro. Katika gazeti hili la Tanzania Leo utafahamu habari hizo kwa kina. Na nikiliacha gazeti la Tanzania Leo, nilisome gazeti la Uhuru ukweli daima. Lenyewe leo limeandikwa Rais Samia, Yanga imetupa heshima. Na katika habari picha hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na kikosi cha Yanga pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi walienda Ikulu jana. Naam, nikiliacha gazeti hili la Uhuru ukweli daima, nilisome gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe leo limeandikwa ACT yazidi kuwasha moto kanda ya Ziwa. Lakini pia ipo habari imeandikwa hapa inasema marori ya mizigo ya kwama mpakani, ajali ya hofiwa kuua 5 na kujeruhi watu 15. Lakini pia ipo habari inasema Mbowe na Lissu John Mnyika kutua Italia.
Ukurasa wa 4 utafahamu habari hiyo kwa kina zaidi. Wabunge wampongeza Samia kukuza utalii. Katika gazeti hili la Majira utafahamu habari hizo kwa kina zaidi, na hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti leo. Jina langu naitwa Billy Taima.